Yaani kweli kimya kimekuwa kikubwa sana, lakini muda si mrefu tutaanza kuachia silaha zetu moja baada ya nyingine. Hii ni baada ya CEO Barbara Gonzalez Mwamba kurejea nchini hii leo akitokea Morocco ambako alialikwa kwenye kuhudhuria shughuli za ufunguzi wa michuano ya AFCON kwa timu za wanawake. Kwa hiyo amerejea hapa nchini, maanake ni kwamba sasa naenda kuanza kushusha vyuma ambavyo tayari vimeshamwaga wino ndani ya Simba Sports.
Naam. Na amepitia kule nchini Misri na inasemekana kwamba ameenda kuongea na uongozi wa mafarao wa Al Ahly kwa ajili ya kumchukua Jose Luis Miquissone mrejeshe Msimbazi. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Hapana, alipita kweli Misri, lakini ilikuwa ni katika mazungumzo ya kutafuta timu ambayo tutashirikiana kwenye kipindi cha pre-season, kwa maana ya kupata mechi mojawapo za kirafiki na timu za Misri. Kwa hiyo ameacha maombi katika timu mbalimbali, kwa hiyo nasubiri majibu huko na amerejea nchini sasa.
Na kuna uwezekano kwamba Simba wanaweza wakaenda kuweka kambi nchini Misri.
Ya, tunaangalia nchi ambayo hali yake ya hewa itakuwa rafiki na hapa sasa, ili tukienda wachezaji wetu badala ya kujikunyata na baridi wapate muda wa kufanya mazoezi, lakini vile vile wakirejea hapa nchini kusiwe na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Kwa hiyo bado tunafanya utafiti wa kuangalia ni wapi kuna hali ya hewa nzuri ambayo tukienda itakuwa rafiki kwa watu wetu.
Hili la kuhusu usajili, tusubiri kimya hiki huenda kikawa kina mshindo mkubwa.
Nikwambie tu nchi itagawanyika vipande viwili pale ambapo tutaanza kushusha vyuma vyetu. Tumekuwa kimya kwa ajili ya kumalizia sajili zote, na tunamshukuru Mungu, 90% ya wachezaji ambao tuliokusudia tayari wameshamwagika wino na fedha zao zimeshaingia kwenye account, wanakula maisha hivi sasa. Kwa hiyo kilichosalia ni kuanza kumtangaza mmoja baada ya mwingine.